Hali yako mpenzi msikilizaji, natumai utakuwa salama kabisa, buheri wa afya. Kama kuna changamoto yoyote, basi Mungu apate kukujalia uwe na afya njema. Karibu leo tukiwa tuendelea na mwendelezo wetu wa Chumba cha Siri. Uko sambamba nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Tunakuletea utunzi mahiri wa kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Kwa mawasiliano ya simu za kutupata kwa nambari 0743 217 523. Karibu sana mpenzi msikilizaji. Usiache kusubscribe, kushare na kulike. Unaweza kualika rafiki zako kadri unavyoweza kwa minajili ya kuburudika na kuelimika pia. Karibu tuendelee na hii sehemu ya 27 ili tupate kufahamu ni kipi kiliendelea. Sehemu ya 26 tulishia pale ambapo Sebi alimzaba kibao yule mtoto, yani yule kijana wake, baada ya kumwambia anataka kumwingilia kimwili. Baada ya tukio lile, mvua ilianza kunyesha pale sebuleni. Unataka kujua ni kipi kiliendelea? Usiache kuungana nami wewe mpenzi msikilizaji. Asante sana. Nashukuru kwa sapoti yako wewe hapo unayenisikiliza. Waambie wenzako Simulizi Club, mambo ni moto. Karibu. Niliogopa sana, ila huyu kijana alicheka sana na ile mvua ikakatika, kisha akaniambia nimecheka nisikupatie uharibifu, ila ningechukia mimi, basi hii siku ungelaumu maisha yako yote. Umenizaba kibao mimi, umenikera sana. Ambacho utaweza kufanya kwa muda huu ni kwenda kupika chakula. Nenda kapike muda huu, nenda kapike muda ambao umekatazwa. Huwezi kukwepa hilo, maana umenikera sana. Ila nimekatazwa, samahani. Umekatazwa? Je, umeruhusiwa kunizaba mimi kibao? Unajua ambacho unaweza kusababisha wewe kwa kunizaba mimi kibao? Nimekuchekea sababu sipendi mabaya kupate. Kwa usalama wako, nenda kanipikie chakula. Kapike chakula muda huu. Sikubisha chochote hapa, moja kwa moja nilienda jikoni bila kujua kuwa nipike nini. Nikiwa kule jikoni, aliingia huyu kijana akaniambia chemsha samaki. Basi mimi nikachukua samaki kwenye friji na kuwaweka jikoni, kisha yule kijana alitoka mule jikoni. Kadri wale samaki walivyokuwa wakichemka, ndivyo ambavyo nilishikwa na uchu wa kula wale samaki. Jamani, nilikuwa najikuta tu na mnazo balaa. Basi walivyoiva tu niliwatoa jikoni na kuanza kuwashambulia, huku hamu ikinizidia. Mara mlango wa jikoni ukafunguliwa na aliingia alikuwa ni Mr. Redi ambaye alionyesha sura ya hasira sana. Kisha akasogea pale nilipokuwa na kula wale samaki na kuanza kunilisha mifupa ya wale samaki, huku akiniambia, meza na ule wako uteme, meza. Mwanzoni nilikuwa nakula hawa samaki kwa kutenga mifupa. Sasa nilikuwa nalazimishwa kula mifupa ambayo hata kutafunika yenyewe ni ngumu. Yaani nilikuwa nikiweka mdomoni napigwa ili nimeze mifupa. Mifupa yenyewe ilikuwa ikinikaba kwenye koo. Nikajikuta nimeanza kukohoa, yaani nilikohoa sana. Nikaanza kutapika. Yaani wakati natapika mfululizo, nikawa natapika damu. Mr. Edi akaniambia, mjinga sana wewe. Nimekupa masharti rahisi hivi, eh? Masharti rahisi sana haya. Umeshindwa kuyatekeleza wewe? Umeshindwa kutekeleza masharti ya hii nyumba, mjinga wewe. Sikia sasa, ulipoingia kupika nimeshindwa kumfikisha dada yako nyumbani kwenu. Nimemtupia porini, ataijua mwenyewe huko. Kama atakufa kwa kukosa msaada, shauri yenu. Mbwa mkubwa wewe. Kenge ulokosa mkia. Ila umenikera sana mbwa wewe. Tapika sana hizo damu zako ili zikuishe, nikuwekee damu ya paka nyau wewe. Kiukweli niliendelea kutapika pale, kukohoa, nilikohoa sana hadi nilikosa nguvu na kujikuta nimezimia. Nilipozinduka nilijikuta nikiwa chumbani, halafu kuna mbwa yupo karibu yangu ambaye alikuwa akinilambalamba. Mara Mr. Edi alikuja na kuniambia, sasa si unajiita chizi eh? Mimi ni chizi zaidi yako. Leo tukikutana kimwili na huyo mbwa hapo.
Siku ya leo ndo utajua ladha ya mbwa kwenye mwili wa binadamu. Basi mimi nikawa natetemeka sana. Hata sikuelewa itakuwaje. Hata nikawaza pale, ni heri ningekubali kulala na yule kijana kuliko kulala na mbwa. Basi Mr. Edi alinisogelea na kunivua nguo. Akanivua kwa nguvu. Nikawa mtupu kabisa, alafu akaanza kumpa ishara yule mbwa kuwa aniingilie. Ila sikutaka lile jambo kwa kweli. Nilikuwa naogopa sana. Unajua nilikuwa naogopa mbwa. Ila leo huyu mbwa sikutaka anishinde nguvu kabisa. Mr. Edi alipoona napambana na yule mbwa, akaniambia nisubiri akaniletee kiboko. Basi akatoka mule ndani. Yule mbwa alikaza eti anataka kuniingilia. Ila alikuwa anamsukuma sukuma tu. Sasa wakati namsukuma sukuma, mara nyingine akawa anafanikisha kuniangusha chini, ila nikawa nainuka. Mara anasikia sauti ya mke wa Mr. Redi. Akaniambia, angalia hapo kwenye kabati kuna kisu. Vaa ujasiri, akikusogelea huyu mbwa mchome na hicho kisu shingoni. Ni kweli, nilipoangalia hapo kwenye kabati kulikuwa na kisu. Nikachukua nikiwa nimesimama vile vile. Alinisogelea yule mbwa, nikamchoma na kisu shingoni. Na akamwagika sana damu pale. Mr. Edi alikuja kwa haraka sana. Akashangaa ile tukio na kufoka. Sebi! Sebi! Ndio umefanya nini hivi wewe? Hivi unanijua vizuri mimi? Mr. Edi akamchukua yule mbwa na kutoka naye. Nikasikia sauti ya mke wa Mr. Edi ikiniambia, chukua damu ya huyo mbwa, jipake mwilini, paka mwili wako wote, beba ujasiri. Kwa muda huu kiukweli mimi sikuwa nikiogopa chochote kile. Nilichukua ile damu pale chini na kuanza kujisiliba mwilini. Vile vile nikiwa mtupu kabisa. Mara Mr. Edi alikuja akiwa ameshika bastola na kuielekezea kwangu. Ila akaniona mwili wote umejaa damu. Akashusha ile bastola na kuniuliza, nani kakwambia upake damu? Nilikaa kimya. Akaniangalia bila kusema neno lolote zaidi ya kusonya na kutoka zake nje. Nilienda kufunga mlango na kukaa chini. Nililia jamani, mpenzi msikilizaji. Nilijihisi vibaya sana kwenye moyo wangu. Kwa sababu achana na yale maajabu ambayo yalikuwa yakinitokea awali, ila ya sasa yalikuwa yamezidi. Nilitaka kwenda kuoga nijisafishie damu ya yule mbwa, lakini nikasikia sauti ya yule mwanamke akiniambia kuwa usiende kuoga Sebi, acha hiyo damu ikauke katika mwili wako, acha ikukaukie, nataka uwe imara Sebi, ili usibabaishwe na kitu chochote kile, usizurike na mtu yoyote yule. Basi nikarudi kukaa pale chini. Mwili wote ulikuwa umejaa midamu jamani. Sikuwa na hali nzuri kabisa. Nikashangaa sana na kujiuliza, hivi damu ya mbwa itanisaidia mimi kunipa ujasiri kweli? Ila nikasema acha nikaukie. Nikakubali kauke katika mwili wangu, maana napinga kila kitu hadi naonekana kuwa kuna matatizo najitakia. Wakati nimekaa pale, nikashikwa na usingizi kweli. Katika ule usingizi nilianza kumuona dada. Dada yangu Fau. Ndio, nilimuona dada yangu Fau akiwa porini akiomba msaada. Na pale kulikuwa na vijana watatu. Walitokea na kumuuliza dada yangu, una shida gani? Dada alikazana kuomba msaada. Naomba mnisaidie, nimetelekezwa huku porini. Wale vijana wakamsogelea dada yangu na kumshikashika huku akimwambia, mwanamke una mwili mzuri namna hii, alafu wanakutelekeza porini. Kisha akaangaliana na kuambiana, huyu tumbake kwanza alafu ndio tumsaidie, tukamtelekeze huko mjini, atapata msaada tu mwingine. Wale wakaka mdao walianza kumvua nguo za chini dadangu kinguvu. Basi dadangu alikuwa analia tu. Walimbaka kwa kupokezana. Nilikuwa naona yote kwenye ndoto na nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia kwa lile jambo hadi nashtuka kwenye ndoto na kujikuta hata mimi nalia kwa uchungu kwa kile kitendo kilichotendewa dada yangu. Yaani kitendo cha kile cha uzalishaji cha ubakwaji. Basi niliamua kwenda kuoga sasa. Nikiwa nipo bafuni wakati wa kuoga, nilisikia sauti ya Mr. Red ikiniambia, jishikeshike sehemu za siri kwa muda kidogo ili uoge vizuri. Basi nikaanza kujishikashika sehemu za siri.
Ila sasa cha kushangaza, nilianza kupata hamu ya kukutana kimwili. Yaani unajua nilitamani mwanaume kwa muda huo. Nilitamani kweli kweli. Nilikuwa na hamu sana. Nikaoga na kutoka mule bafuni, kisha nikajifunga taulo na kwenda kitandani ambapo nilijilaza chali. Ila nilishangaa nikianza kukatika. Nilikuwa na hamu ya kukutana na mwanaume kiukweli. Yaani nilianza kukatika. Unajua nilikuwa na hamu ya kutosha. Hata nikashangaa ile hamu ilitokea wapi. Nikajitahidi kulala. Nilipolala ikanijia ile ndoto tena ya wale vijana wanambaka dada yangu. Cha kushangaza nilijikuta nikiwa na hamu na wale. Yaani nilikuwa nawatamani tena wale vijana. Yaani wangekuja kunibaka mimi. Kwa kweli hadi nashtuka kwenye ile ndoto, nilikuwa sielewi kabisa. Nilikaa na kuamua kuvaa nguo. Niliwaza sana, ni kwa nini nimekuwa na hamu kiasi hiki? Nikajua na wazo kuwa ni sababu ya kujipaka damu ya mbwa. Ila damu ya mbwa ina mahusiano gani na mimi kutamani wanaume? Unajua sikuelewa kabisa. Muda huu ilikuwa ni saa 1 usiku. Nikataka kutoka mule chumbani kwangu, ila nikajisemea kuwa ni bora nibakie humu humu chumbani tu. Leo likanijia swala la ile simu yangu. Nikaanza kuisaka mule chumbani na kuikuta. Halafu nikaiwasha ile simu, na ujumbe wa kwanza kabisa kukutana nao ulikuwa umetoka kwenye namba ngeni kabisa. Ujumbe ulisema hivi: Sebi, nashukuru sana, hata sikujua kama ungeweza kuhatarisha maisha yako kwa ajili yangu, yaani kuniokoa tu mimi. Nashukuru sana Sebi, Mungu ni mwema. Sasa leo nimepata kumbukumbu na nafuu nzuri, ndio maana nimekutumia huu ujumbe. Nimekutumia huu ujumbe rafiki yangu. Sijui kama utakuwa mzima au ni vipi, na sijui kama utasoma ujumbe wangu, ila nakwambia kuwa Mungu amenisaidia sana. Ni mimi Jeni. Ile namba niliona imetuma meseji nyingine, nikaifungua na kuisoma. Sebi, naumia sana kuhusu wewe. Yaani kila nikikufikiria mimi naumia kiukweli. Kila nikifikiria unayopitia naumia sana. Sikuwa najua ubaya wa kazi niliyokuwa naifanya hadi nilipoona unapitia magumu sana rafiki yangu. Wewe ni ndugu yangu kabisa. Umeokoa maisha yangu Sebi. Nitakukumbuka daima. Mungu ni mwema sana. Najipanga siku niende kuwasalimia ndugu zako na kuelezea yote ambayo yamenikuta kwako. Kwa kweli nikikumbuka hadi nahisi kusisimka. Nahisi kusisimka mwili mzima. Nashukuru sana Mungu, na bado naamini kuwa kama niliweza kupona mimi kutoka kwenye jambo kubwa kama lile, basi Mungu anaweza kukuponya na wewe pia. Endelea kumwamini Mungu. Usiache kumwamini Mungu Sebi. Nakupenda sana. Ni mimi Jeni. Nilikuwa nasoma jumbe za Jeni kwa tabasamu, ila huku nikiumia katika moyo wangu. Maana mimi nimekata tamaa kabisa. Sijui Mungu atanitoa katika hii dunia, sijui atanitoa katika hili jumba, sijui kama nitaweza kutoka mzima. Nilijiona kama ninatakiwa kupata mateso tu hadi kufa, ila maneno ya Jeni alinipa moyo wa imani kabisa na kuamini kuwa iko siku nitakuwa salama kabisa. Nilijaribu kumjibu Jeni mule, ila ujumbe haukwenda. Nilijaribu kupiga ile namba, ila simu haikutoka. Yaani ile simu ilikuwa na uwezo wa kupokea message tu, ila sio kutoa simu wala kutoa message au kupokea simu au kutoa, yani kufanya chochote kinachoingia kilikuwa hakiwezekani. Nilisikitika sana. Kwenye mida saa 8 usiku kama kawaida, Mr. Red alikuja chumbani kwangu na kunitaka niende kula. Ni kweli niliinuka na kwenda kula naye, ila nilikuwa nina hamu naye hatari. Hadi nilikuwa najishangaa sana. Nilikuwa nina hamu sana na Mr. Red. Nilitamani sana niingilie. Nilikuwa namuonyesha hadi macho ya tamaa, naye alikuwa akiniangalia na kucheka tu. Nadhani alikuwa anajua, maana tulipomaliza kula aliongozana na mimi hadi chumbani kwangu. Kisha akaniambia, najua una hamu sana. Yaani hilo nalifahamu na hata halipingiki. Mwili wako ni wa moto sana. Macho yako yanaongea yote kuwa upo tayari kwa kitu chochote kile. Naelewa hiyo hamu umepata kwa nini. Ila sipo vizuri leo. Ningekuwa vizuri kwa hakika, Nisingekuacha mwanamke mwenye hisia kali kama wewe. Hata kama umenifanya nini, ila nisingeweza kukuacha kabisa. Sasa sikia, endelea kusikilizia hiyo hamu yako ulikuwa nayo, ila niachie siku ya leo tu. Alafu kesho nitakufurahisha mke wangu, sawa? Alitabasamu na kuniacha mule chumbani. Nilimsikia ndiyo, ila alikuwa na hamu sana. Yaani hadi sikujielewa kabisa. Nikiwa mule chumbani leo, nikachukua ile simu na kuwasha data. Kisha nikaanza kuangalia kwenye mitandao. Nilikuwa na uwezo wa kuona kila kitu, ila hakuna ambacho naweza kutuma kwa yeyote yule. Wakati nikiendelea kuangalia mtandaoni, nikajikuta nikiingia kwenye mtandao wenye video chafu za ngono, wenyewe watoto wa mjini wanaita pilau, na kuanza kuziangalia. Nikaangalia zile video zikanifanya niwe na miemko uliopitiliza yani. Kwa kweli nilijilaumu sana kupaka damu ya mbwa mimi. Nikakumbuka kauli ya mama kwamba mwanamke malaya hufananishwa na mbwa, kwa sababu mbwa ndo wanakuwa na hiyo tabia, wanaoshooshwa kila muda. Nikawaza hiyo kauli na kuangalia hali ambayo mimi naipitia. Kwa kweli ilikuwa ni hali ngumu sana. Mimi sio mwanamke wa kupenda ngono kabisa. Ndio maana ilikuwa ni ngumu kwangu kuingia kwenye mahusiano. Ila kwa sasa nilikuwa nipo na hali tofauti sana. Nilitamani sana mwanaume. Sikulala kabisa hadi panakucha, sikuweza kulala. Nikiwa chumbani, Misaidi akaja tena kuniambia, natoka sasa hivi, funga mlango wako, utanifungulia mimi tu nikirudi, sawa? Basi mpenzi msikilizaji, baada ya Misaidi kuniambia hivyo, mimi nilijibu sawa. Alitoka na niliinuka kufunga mlango. Nilikaa mule chumbani, ila hamu ndo ilizidi kunipanda mpaka nilihisi kupoteza uelekeo kabisa. Basi niliinuka na kuvua nguo zote, alafu nilienda kufungua mlango na kuacha wazi kabisa, alafu nirudi kitandani na kujilaza chali. Yaani nilikuwa kama yule mtu ambaye anasema lolote litakalotokea litokee tu. Muda mfupi baadaye aliingia huyu kijana wangu akiwa amejaa na tabasamu zito sana. Hakuniuliza swali, bali alikuja kuniingilia kimwili na mimi nilikuwa nampa ushirikiano wa kutosha kabisa. Wakati tunaendelea pale huku tukikaribia kufika mwisho, nilishtuka sana. Kwani huyu kijana alianza kuota manyoya mwili mzima. Mpenzi msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu hii. Tukutane tena kwenye sehemu inayofuata. Mimi naamini utaburudika na kuelimika pia katika mkasa huu wa kweli kabisa wa Chumba cha Siri, unaoandikwa na mikono mahiri ya kwake mwanadada Atuganile Mwakalile. Kwa mawasiliano na simu namba 0714 4434 33 unaweza kumpata kwa nambari hizo. Nami Leila Timboya unaweza kunipata kwa mawasiliano ya simu nambari 0688 0503 31. Nakushukuru sana wewe mpenzi msikilizaji ambaye umenipa sikio lako kwa muda huu wote, muda huu mchache ulionisikiliza. Mimi naamini kuna kitu umekipata. Basi alika na marafiki zako kadri uwezavyo. Simulizi Club, kilinge cha burudani. Karibu, tuko kwa ajili ya kukufurahisha na kukuelimisha.